Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Kilimo kinachangia nusu ya pato la taifa la Tanzania na asilimia karibia 95 ya mahitaji ya chakula nchini humo inatokana na kilimo, huku pia asilimia karibu 95 ya Watanzania wamejiajiri au kuajiriwa katika sekta ya kilimo. Lakini bado sekta hiyo inakumbwa na changamoto ukiwemo uzalishaji wa bidhaa bora na soko la uhakika. Katika kutatua changamoto hiyo, mjini Dar es Salaam limeandaliwa soko la wazi liitwalo Mkulima Market ambalo Rajab Hassan ametembelea soko hilo na ifuatayo ni taarifa yake.
Pembezoni mwa barabara hii katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, leo limefunguliwa soko la aina yake maarufu kama Mkulima Market.
Mkulima Market ni fursa ya kuwakutanisha wakulima, wafugaji, wavuvi na wawindaji wa Tanzania, yaani zile sekta kubwa zote za kilimo nchini Tanzania, kuweza kufahamu masoko yalipo, kuonesha bidhaa zao na kupata elimu, na zaidi kabisa kupata masoko ya hizo bidhaa.
Soko hili litakuwa hapa kwa siku 4. Lakini nini baada ya soko hili?
Wazalishaji walioko katika mikoa mbalimbali na hata Afrika Mashariki wategemee kwamba tumetengeneza mfumo ambao sasa huko waliko watapiga picha bidhaa zao, wataingiza kwenye mfumo wetu wa kidigitali, watatuwekea na bei. Kwa hiyo sisi tutafanya kazi ya kutafuta soko.
Hapo kabla hapa nchini Tanzania ilizoeleka kwamba kazi za kilimo zilifanywa na watu wa hali ya chini na watu wasiokuwa na elimu. Lakini kwa hivi sasa kasumba hiyo inazikwa katika kaburi la sahau. Hata unawaona katika maonesho haya siku hii ya leo, wengi ni wasomi tena wa vidato. Eva Kileo aliona fursa ya kilimo na kuitumia barabara. Kuku ndiyo heshima yake.
Hizi kazi ndo kazi ambazo zina hela tena sana sana kwa dunia ya leo, dunia ya digitali. Ndio habari ya kilimo, ndio habari ya ufugaji kwa sasa hivi. Kwa hiyo ufugaji, kilimo ndio habari ya mjini, asikwambie mtu.
Asilimia karibia 95 ya chakula kinachohitajika nchini hutokana na kilimo. Na hizi ni baadhi tu ya bidhaa zinazozalishwa nchini na hatimaye kuletwa hapa sokoni. Cha kusikitisha ni kuwa Watanzania hupendelea zaidi bidhaa zinazozalishwa nchi za nje kama Kenya, Afrika Kusini hata China. Lakini mwanamama huyu amedhamiria kufutilia mbali tabia hiyo.
Kwa hiyo bidhaa za nje unakuta zinapita kwenye chemical na nini, lakini sisi hazipitii. Kwa mfano ukitaka kutengeneza unga wa muhogo, ina maana unatoa muhogo shambani, unaufanyia process zile za asilia, hauna chemical aina yoyote.
Nchini Tanzania kilimo ni uti wa mgongo, hivyo masoko kama haya ni muhimu. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, tukitoka Dar es Salaam tuelekee Watamu. Mzozo wa ardhi katika eneo hilo la Watamu umezua uhasama baina ya wenyeji na bwenyenye mmoja ambaye gari lake liliteketezwa na wananchi waliokuwa na hasira baada ya bwenyenye huyo kubomoa nyumba ya familia moja. Ubomoaji huo ulifanywa chini ya ulinzi wa polisi baada ya jamaa huyo kuwaleta vijana wa kukodiwa kubomoa nyumba hiyo na kuiacha familia hiyo bila makao. Aidha, inadaiwa kwamba watu watatu kwenye familia hiyo walipigwa na kujeruhiwa na vijana hao. Vijana watano walikamatwa na polisi kwa kushiriki kwenye vurumai hiyo.
Asubuhi tumekuwa na fujo wa vijana na wakaingia kwa plot ya mzee wakijaribu kuchoma mali yao kwa hasira. Ilikuwa hawana information kuhusu mambo ya plot, kuhusu hizi haki ya watu. So by the way, nikifika hapa hii gate ilikuwa imefungwa, iko kuna kufuli, ufunguo nikapewa, kujaribu kufungua ikakataa, ikabidi nivunje gate kwa nguvu kuja kuzima hizi gari.
Nilipigiwa simu nikija, watu wako nje, gari za zima moto, ndio tukaingia kwa mlango wa pili, tukavunja mlango, tukawatoa, tukamtoa mzee na watoto wake na vijana wadogo walikuwa nyumbani, walikuwa hawawezi kutoka, wamejifungia, na watu wengine wanazima hii gari, wanazima moto. Alafu na polisi nao wakaja. Baada ya kuja polisi ndio wakawafukuza watu wakaondoka. Sisi tukamchukua mzee tukampeleka pahala pengine.
We are saying the government ought to investigate on how this land was acquired by this person. When it was government land, how it exchanged hands and how it ended up with this person.
Mtazamaji, watu wawili walijeruhiwa vibaya usiku wa siku ya Jumatano baada ya kupigwa na watu wanaodaiwa kuwa wa kutoka jamii nyingine katika eneo la Kinoli Bura, kaunti ya Garissa.
Wawili hao Mohamed Mahat na Abdalla Salat walikuwa malishoni na mifugo wao pale genge la watu 25 lilipovamia na kuwaumiza kwa kutumia mapanga na marungu, kando na kuwaibia mifugo wao ama ng'ombe 10. Jamaa hao wanasema kwamba uhasama huo ulianza pale wazee wawili walipofika nyumbani kwao na kuwataka wahame wakidai kwamba boma hilo ni lao. Taharuki imetanda mpakani mwa kaunti za West Pokot na Elgeyo Marakwet baada ya uvamizi ambao ulifanywa na washambuliaji katika vijiji vya Kemelei na Kapsangar Jumatatu na Jumatano usiku wa wiki hii. Wezi hao wa mifugo waliotoweka na ng'ombe 16 wa gredi na kumjeruhi askari mmoja wa akiba ambaye anafahamika kwa kimombo kama reservist, jambo ambalo limezua hofu miongoni mwa wenyeji ambao sasa wamehama makazi yao. Wakazi wa kaunti ndogo ya Pokot waliandamana kudai ulinzi kutoka kwa serikali.
Niambie maneno mengine ambayo nilikuwa nimeambia watu, lakini wewe umefika. Kama nikupatia.
Wakazi wa Maswani katika eneo bunge la Mwingi Magharibi wameshangazwa na kisa cha punda walioibwa katika eneo hilo kupatikana wakiwa wamechinjwa na sehemu mbalimbali za punda hao kuondolewa. Kisa hiki kimewakera wengi, kwani siku chache zilizopita punda 10 walipotea na pia kupatikana ngozi yao ikiwa imechunwa na baadhi ya sehemu kuondolewa. Wakazi hawa wanahofia kwamba huenda wanyama hao wanatumiwa kwa ushirikina. Sasa wanataka hatua kali zichukuliwe dhidi ya washukiwa.
Mkia leo tumeibiwa punda moja. Tuliamka asubuhi saa 12 tukakuta punda haiko. Sasa wakati wa harakati za kutafuta, tukatafuta tukaenda mpaka kwa Tifue kwa mawe tukakuta haiko, tukatafuta huku kuna kamto iko hapo chini ya kwetu, ya hapo kwetu. Ndio tukakuta mahali imeshijiwa. Tukakuta imetolewa ngozi. Hiyo nyama ingine yote iko hapo.
Sijui kama ni kuchelewa, walichelewa, walikuwa wanataka kwenda kuuza hizo punda, hizo nyama, lakini enyewe ngozi hakuna, walienda na ngozi. Kwa hivyo mimi naomba serikali ichunguze hao watu wanafanya hiyo tabia, na mimi naomba kitu kama hiyo kipatikana inachomwa, kwa sababu itauziwa watu wa kule.
Mashindano ya kitaifa ya maigizo kwa shule za humu nchini yanaendelea huko Kisumu, ambapo maudhui mahususi yanatumiwa na waandalizi wa mashindano hayo kukosoa baadhi ya maovu katika jamii. Mojawapo ya mada iliyoangaziwa ni wasanii hao ni kuendeleza kampeni dhidi ya ukeketaji wa wasichana. Mashindano hayo ni makala ya 58 ambayo yanatumiwa kusuta ndoa za mapema miongoni mwa wasichana na kukumbatia ajenda kuu ya shirika la UNICEF kuhusiana na umuhimu wa elimu kwa kila mtoto duniani. Mary Wandia ni meneja wa shirika la Equality ambaye alizungumzia maudhui hayo.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, Seneta Elizabeth Ongoro sasa amekihama chama cha ODM na kujiunga na Amani National Congress, chama ambacho atakitumia kuwania kiti cha eneo bunge la Ruaraka hapa Nairobi. Amesema amechukua hatua hiyo kutokana na kile ambacho amekitaja kuwa dhulma chamani ODM na kufanyiwa siasa za kuhujumu azma yake ya kuwa mbunge wa Ruaraka.
Tutasaidia Ongoro kwa mikakati yake yote ya kuwa mjumbe wa Ruaraka. Nikimalizia, ningependa kumkabidhi Mheshimiwa Ongoro cheti cha life membership wa chama cha ANC.
Haya, mnyamaze ndio tumsikie. Nyamazeni msikie. Yes. I'm telling them to keep quiet first. Eh? Nyamazeni ndio tusikie vile tunaongea, si ndio? Haya. Okay. Okay. Kwanza kabisa nikisema Wiper, nikisema ODM, nikisema Amani, mnasema NASA. Aya, wacha tuende. Aya. Wiper, Amani, ODM, Ford Kenya. Mimi na Ongoro. Ongoro. Asante sana. Aya, ningependa kusema siku ya leo, ya kwanza kabisa, mimi, nyamazeni sasa tuongee. Ningependa kusema mimi niko na amani ndani ya NASA. Mmenielewa vizuri? Ongoro ako na amani ndani ya NASA. Na hii boma yetu ya NASA ndio inaenda kutoa mtu kiongozi ambaye anaenda kuongoza nchi hii mwezi wa 8 2017. Tukiwa ndani ya boma yetu ya NASA, tuko imara, tuko pamoja, tuko kitu kimoja ndani ya NASA. Lakini hatutaki wafisadi, hatutaki wakora wa siasa Wakati wa nominations ambao wanaleta confusion during the nomination process. Hatutaki watu ambao wanakaa kwa ma headquarters kukuwa na mikutano ya usiku kusaidia watu wengine. Tungependa ndani ya NASA vyama vyote wawe na nomination processes ambazo ni free and fair. Na mimi nikiwa na amani ndani ya NASA, ninasema wakati umefika ambayo wananchi wenyewe bila kulazimishwa, bila kutishwa, watakuwa wanachagua viongozi wale ambao wenyewe wanawajua na wanawapenda. Kwa hivyo mimi ninasema nimetoka kwa nyumba ya ODM nikaingia kwa nyumba ya amani, tukiwa bado ndani ya boma yetu ambayo inaitwa NASA, na ni kwa sababu ya yale ambayo nilihisi ya kwamba ilikuwa unfairness, mistreatment na mambo mengine ambayo watu wachache ambao wanafikiri wanaweza kucontrol political destiny ya mtu wameniwekelea mambo mengi, na nikasema badala ya kungoja, kwa sababu ile barua nilipewa tarehe 3 mwezi huu ilikuwa inasema yale yale ambayo tena walijifanya ya kwamba wanatoa uamuzi jana. Kwa hivyo ilikuwa ni script ambayo ilishaandikwa, ilikuwa ni fate ambayo ilikuwa wanafikiri it is already sealed, but I want to state here and now, under the new constitution, I have my constitutional and democratic rights as a human being, as a Kenyan, as a woman, and I think women have been taken for granted for far too long. And I think political mercenaries, and I still want to call them that, who think they are going to control the political destinies of people by doing things unjustly, incorrectly, without minding whether they are adding value or destroying. Time has come that people themselves, the Constitution states ya kwamba the power is with the people. Kwa hivyo mimi.
Na mtazamaji, huku haya yakijiri, bodi ya uchaguzi ya ODM hii leo mtazamaji imefutilia mbali matokeo ya uchaguzi wa kura ya mchujo kati ya kaunti ya Busia katika wadhifa wa ugavana kati ya Sospeter Ojaamong ambaye ni gavana wa sasa na mbunge wa Funyula Paul Otuoma, ambapo kulikuwa na tetesi za wizi wa kura mtazamaji, na basi bodi hiyo imetenga kwamba tarehe 25 mwezi huu mtazamaji, kura hiyo itapigwa tena katika kaunti ya Busia. Basi siasa ndo hivyo. Mtazamaji, nimemaliza taarifa zangu za KTN, Mbiu ya KTN. Namwona Hassan Juma ashafika kwenye studio. Upande mwingine wa studio namwona Abula Ahmed wako tayari kwa ajili ya kipindi cha Zilizala Viwanjani. Na basi mtazamaji, nitaenda zangu mwendo wa saa 1 utakuwa naye Lofty Matambo kwenye Dira ya Wiki. Mimi ni Mary Kilobi, kwa heri kwa sasa.